Sawa. Sasa nitakapokuwa nafanya ngono au nafanya mapenzi na wanawake wengi wengi, kuna hatihati ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sawa, kwa sababu huwezi ukamtazama mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kusema tu huyu anaweza akawa anao au huyu hana. Huwezi ukampima mtu kwa macho. Sisi tunaona vizuri? Sawa. Ngono ninayozungumzia hapa ni ngono ambayo mimi simwandai yule ninayekutana naye. Sawa, tumeona vizuri eh? Ngono ninayozungumzia hapa ni ngono ambayo nakutana na mwanamke, situmii kinga ya aina yote ile, mimi ni kufika tu na kufakamia. Si tumeona vizuri jamani? Nisipomwandaa lazima nitamchubua. Sawa, kwa sababu uke una nyama laini vibaya mno. Ukishika vibaya huwa inachubuka au inachanika kidogo. Sisi tumeona vizuri? Sawa. Na wakati huo ninapokuja kuachia zile mbegu majimaji ambayo yameambatana na mbegu shahawa, kama mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ninakuambukiza kiurahisi. Sisi tunaona vizuri? Hiyo ndio njia ya kwanza, kuwa na wapenzi wengi wengi, kufanya ngono bila maandalizi yoyote, kufanya ngono bila kutumia kinga yoyote, aidha iwe kondomu ya kike ama iwe kondomu ya kiume. Sisi tunaona vizuri? Sawa. Sasa njia ya pili, hii njia ya pili tumesema ni njia ya damu. Kwa mfano, mmeongea wenyewe hapo, mmesema kwamba kupata ajali. Sasa tuchukue mfano barabarani hapo au barabara ya vumbi, toka wamerekebisha magari yanakimbia sana. Tumeona vizuri, magari yanakimbia sana kwenye barabara ya vumbi, sio hivyo? Aya, anatokea mtu aidha ni mwanafunzi ama ni mimi, navuka pale penye barabara, linaligonga gari hapa na ki sawa, nilipopigwa damu zimetoka nyingi hapa, pengine labda nimekatika mkono au pengine nimekatika mguu, damu zimetoka sana. Wasamaria wema wananichukua mimi Raymond, wananikimbiza kituo cha afya. Tumeona vizuri? Ama wananikimbiza kituo cha faraja cha Sogea. Aidha wananichukua mimi wananikimbiza kituo cha Ilasi kinachopatikana mitaa ya Kilimanjaro. Tumeona vizuri? Mnapofika pale wanawaambia, jamani, tunashukuru sana kwa kumleta huyu mpendwa, mnahitaji kuokoa maisha yake. Lakini sasa Raymond ana changamoto. Ili aweze kupona Raymond, basi ni lazima mumchangie nini? Mumchangie damu. Tumeona vizuri? Sawa. Sasa anapokuja kuniona huyu Elias, anakuja kupata taarifa kwamba mimi niko pale. Elias anasema, "Na kuna nini hapa? Kuna wengi wengi. Kuna mtu anapata ajali hapa. Nani anapata ajali? Eti anamuita Raymond mbona? Au nitakubamiza au nabisha." Tunaona vizuri? Huyu jamani huyu. Sasa daktari yetu kuna utaratibu gani? Kwani mtu kaletwa hapa anatakiwa tumchangie nini? Damu. Umeona vizuri? Elias ananitolea damu Elias. Anaenda na kunjulua mkono. Dokta, toa. Elias, tunapotaka kuchukua damu yako ni lazima tuhakikishe tumepima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Umeona vizuri? Elias anasema hamna shida. Sawa, hamna shida. Wanapima damu ya Elias, damu ya Elias inaonekana ni salama, wanachukua ile damu wananiongezea mimi. Sisi tuko pamoja? Wakishaniongezea mimi, baada ya mwezi mmoja mimi na majanga yangu na mimi. Sawa? Sasa Elias alifanya ngono ana siku 3. Elias alifanya ngono ana siku 7. Elias alifanya ngono ana wiki 2, ana wiki 3. Alifanya ngono pasipo kujikinga. Sawa, alifanya ngono bila kuandana. Alifanya ngono bila kutumia kinga yoyote. Hakutumia kondomu ya kike wala kondomu ya kiume. Tumeona vizuri? Aliambukizwa huyu Elias, lakini kipimo kimeonyesha kwamba hana maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu mzunguko wa kwenye damu bado hujakutana, Kipimo kitaonyesha kwamba Elias hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndio maana wamechukua damu ya Elias wameniongezea mimi. Tumeona vizuri? Mimi baada ya mwezi mmoja naenda kupima, naambiwa tayari Raymond unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sawa? Mimi naanza jamani, mimi sijafanya ngono lakini Jamani, lakini sasa inakuwaje kweli au wanaloga na wenyewe? Umeona vizuri kwamba nimepata maambukizi kwa kupitia njia ya kuongezewa damu. Tumeona vizuri? Sawa. Kwenye njia ya damu hiyo unayozungumzia hapo ni asilimia chache kwa siku hizi, kwa sababu siku hizi hawakuwekea damu ambapo imetolewa na ile kwa wakati huo. Sawa? Wanakuwekea damu ambayo imeshatunzwa, wamehakikisha kwamba hiyo damu iko salama. Tunaona vizuri eh? Sawa? Kwa hiyo ni asilimia chache, labda vijijini huko ambako hawajaelimika, vijijini huko ambako labda serikali haijaenda kutoa huduma huko, saizi hicho kitu ni asilimia chache. Tunaona vizuri? Hivyo basi vitu vyenye ncha kali mlivyovitaja, sindano, nyembe, sawa, eleni, pini, vyote vinasimama kwenye njia ya pili. Tunaona vizuri eh? Vinasimama kwenye njia ya pili. Vitu vyote vyenye ncha kali vinasimama kwenye njia ya pili, ambapo ndio njia ya damu. Tuko pamoja? Njia inayofuata ni njia tatu. Hii njia tatu tumesema inamzungumzia mama anayeishi na maambukizi ya virusi vya sawa. Mama anapokuwa mjamzito, mama anashauriwa awe anaenda kituo cha afya ama kliniki mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu wawe wanaangalia afya yake jinsi inavyoendelea. Sawa. Mama akiwa na afya mbovu kidogo huwa inaleta changamoto. Kuna kitu kinaitwa kondo la nyuma. Kondo la nyuma ndio kifaa pekee ambacho kinachomlinda mtoto mle ndani. Kondo la nyuma ndio kifaa pekee kinachomfanyia ulinzi mle ndani. Tumeona vizuri? Sasa basi, mama akiwa na afya mbovu, lile kondo huwa linachanika. Likichanika, wale virus au virusi vya ukimwi vinaenda kumshambulia mtoto mle ndani. Lakini mama akiwa ana afya njema au ana afya bora, basi lile kondo huwa halichaniki. Tumeona vizuri? Mama atakapokaribia kujifungua, mama ataenda kituo cha afya. Kabla ya kuanza kumpima njia, kwanza kuna vidonge watakavyompa kwa ajili ya kumvilewesha vile virusi. Tumeona vizuri? Na baada ya kumpa hizo dawa au baada ya kupata hiyo huduma, mama atapimwa njia ya uzazi. Sawa, atapimwa njia ya uzazi kama ni kubwa ama ni ndogo. Kama itakuwa wanafanya hivi kwa sababu kwa ajili ya kuepusha kati ya mwingiliano wa damu ya mama kwenda kwa mtoto. Tunaona vizuri? Na wanazuia michubuko. Maana mama atakapokuwa anajua sukuma, mama atachoka, mwisho atabana mtoto. Akibana mtoto atakuja kumtoa tena, lazima mtoto atachubuka kwa sababu mtoto bado ana nyama laini sana. Sisi tunaona vizuri? Sawa. Baada ya mtoto kutolewa, mtoto huyu atapimwa kama ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sawa. Kama hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, mama atapewa elimu. Mama, hakikisha mtoto wako humpi chakula cha aina yoyote, mpe tu ziwa lako, kwa sababu ziwa la mama lina virutubisho vyote ndani yake. Ziwa la mama lina vitamini zote ndani ya ziwa la mama. Sisi tunaona vizuri. Kwa utaambiwa hakikisha unampa tu ziwa lako peke, usimchanganyishe na vitu vyovyote vile. Japo kusema watoto siku hizi wanazoea sana njaa. Sawa? Baada ya kumpa mama maelezo hayo, mama atapewa miezi 6 ya kumnyonyesha mtoto pasipo kumpa kitu chochote. Akishafikisha miezi 6, mama anatakiwa amrudishe mtoto kituo cha afya. Akishamrudisha mtoto kituo cha afya, watamfanyia uchunguzi. Wakishamfanyia uchunguzi, mtoto hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, mama atapewa elimu tena. Mama, anza kumpa baadhi ya vyakula ambavyo watakutajia wale wataalamu. Sawa, kwamba mpe vyakula hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi tunaona vizuri? Huku ukiendelea kumpa ziwa lako. Sawa, utaongezewa miezi 6 ya pili. Sawa. Baada ya mtoto kumaliza miezi 6 ya pili, miezi 6 ya kwanza na miezi 6 ya pili, mtoto anakuwa amefikisha mwaka. Sawa? Mtoto anapofikisha mwaka mmoja, mama unaambiwa mrudishe mtoto kituo cha afya ama mrudishe mtoto kliniki. Wakamfanyia uchunguzi, hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa ndipo unaambiwa mama, acha kumpa ziwa lako, anza kumpa vyakula mchanganyiko. Kimpa ugali wa dona ni wewe, kimpa sijui zile ndizi mbiani ni wewe. Sisi tumeelewana vizuri eh? Ndio naambia umpe vyakula vyote.
Sisi tunaona vizuri? Sawa. Baada ya kupewa maelezo hayo, mtoto wako anakuwa salama. Sisi tunaona vizuri? Kwa hiyo basi, mama anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ana uwezo wa kumzaa mtoto ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ama baba na mama wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wana uwezo wa kumzaa mtoto ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa rei kivipi yani? Eti tutakubamiza kivipi yani? Kwa sababu kirusi cha ukimwi hakina uwezo wa kukaa kwenye mbegu, kina uwezo kikawepo kwenye yale maji maji. Mbegu inagamba. Sisi tunaona vizuri? Inapoenda kutunga kwa mama inaacha gamba lile, na kishafika kule kule kuna usalama. Tumeona vizuri eh? Sawa, ndio maana unaambiwa ukifuatilia masharti na vigezo huzingatiwa. Tumeona vizuri? Mwalimu akikwambia kwamba mbinu za kufaulu ntakiwa utumie njia hizi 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 na hii na hii. Ukifuatilia basi utatoboa, utachana pepa. Tumeona vizuri? Lakini atakapokufundisha mwalimu ukaenda tofauti na mwalimu anapokuambia, wewe umechemka. Sisi tunaona vizuri eh? Sawa. Mpaka hapo kuna swali kama siendelea? Kuna swali? Karibu.
Ni kwa nini mtoto aliyezaliwa na mama mwenye virusi vya ukimwi?
Jitambulishe na wengine.
Kwa majina naitwa Joyce Jacob Sangu, nasoma kidato cha 4. Joyce Jacob Sangu. Nilikuwa nauliza ni kwa nini mama mwenye virusi vya ukimwi akimzaa mtoto haruhusiwi kumnyonyesha baada ya kufikisha mwaka mmoja huyo mtoto?
Asante. Kwa nini mama anaambiwa amwachishe mtoto baada ya kufikisha mwaka mmoja? Mtoto yule wa mwaka mmoja tayari ameshakomaa fizi hadi meno anao, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kwa hiyo wameweka utaratibu kwa sababu akiendelea kumnyonyesha, maana kadi mtoto anapoendelea kukua ndipo anapozidi kuona utamu wa nyonyo, au ndipo anaona utamu wa nini? Utamu wa lile ziwa. Sisi tunaona vizuri? Sawa. Kwa hiyo ndio maana wanajua kabisa wakiendelea atamng'ata mtoto, atamng'ata mamake chuchu. Sasa anaona ameshaanza kuchanganyishiwa vyakula vigumu, aidha pengine amepewa zile viali, amekula zile viali zimemchubua mdomoni na amemng'ata mamake, ana uwezo wa kuvuta damu yenye virusi na akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unaona vizuri eh? Karibu swali lingine. Kabla siendelea, karibu dada.
Nitaka tu kujua ni kwamba kwa majina naitwa Medelina Samuel Legemu, nasoma form 4.
Jitambulishe jina kwanza.
Ndio, Medelina. Nitaka kufahamu wanasema hivi, sio lazima mpaka mtoto akue. Kuna ile mtoto akiwa mdogo unakuta katokwa na vidonda mdomoni na penyewe huwa wanamwachisha, ni kwa nini labda?
Asante. Wanamwachisha kwa sababu pengine labda huyu mtoto ana shida tu zingine, labda ana ugonjwa mwingine ambao unaomsumbua, kwa sababu kuna wakina mama wanawazaa watoto akiwa ana gono. Umeelewa vizuri eh? Akiwa ana gono, labda huyu mtoto labda kuna upungufu ambao ana shida nyingine mle mwilini, sawa, ndio ule mpelekea mpaka kuwa na vidonda mdomoni. Wakishaona vile, na ndio maana wanasema wanamfanyia mtoto kwanza uchunguzi, watakavyoona kwamba mtoto yule kidogo ana shida, lakini hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, mama wanaambiwa usimnyonyeshe kabisa. Sawa, watakutafutia alternative ambayo wewe utakuwa unampatia, kama ni maziwa dukani, kama ni ya ng'ombe, na njia zingine watakazokuelekeza wao madaktari. Tumeelewana vizuri eh? Naombeni swali lingine. Asante, karibu dada.
Kwa majina naitwa Anavizi Maulidi Mwasenga, nipo kidato cha 4. Ndio. Kwa majina naitwa Anavizie Maulidi Mwasenga, nipo kidato cha 4 katika shule ya Chisunga. Swali langu ni kwamba inasemekana kwamba kwa tafiti zilizofanyika na wanasayansi kuna zile dawa zinapewa, kwa mfano kama hivi baba ameathirika na virusi vya ukimwi lakini mama hajaathirika na hawajakutana. Kwa hiyo it means baba aliyeathirika, huyu mama hajaathirika. Kuna dawa anapewa mama ambazo zinazuia yeye kupata virusi vya ukimwi, ili hali sio kwamba labda ni mjamzito au sio au ni mjamzito. Kwa hiyo zile dawa zinamruhusu yeye kukutana na mume wake.
Bila kutumia nini? Bila kutumia kinga. Sasa hiyo hapo tena inakuwa inaleta kama mkanganyiko kwamba hizo dawa yani zinazozuia yani zipoje zipoje, na ili hali mnasema kwamba inabidi afanyaje, apewe sijui hiyo apewe hizo dawa ambazo zitaweza kumzuia mtoto peke yake.
Asante. Jamani sikilizeni. Asante kwa swali zuri. Jamani, hicho kitu kinawezekana. Sawa? Watu wanaishi baba na mama, baba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi na mama hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, na wanashirikiana vizuri. Tumeona vizuri? Wanashirikiana vizuri kwenye tendo la nini? Tendo la ndoa. Si ndio hivyo? Sasa basi, sasa ni kitu gani kinachofanyika pale mmoja hapati? Sawa? Huyu kama baba anao, mama hapati kwa sababu baba huyu na mama wanaandana vizuri. Sehemu za mama kwenye uke anatoa ule uteute au yale majimaji sehemu za siri. Tunaona vizuri? Kwa hiyo baba anapopita, baba anateleza tu. Hachubuki wala hafanyi chochote. Umeelewa vizuri? Moja hiyo. Mbili, mama hapati maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu mama ana umbile kubwa ama ana uchi mkubwa. Tunaona vizuri? Sasa basi ikatokea kwamba mama anao alafu baba hana. Kwa nini baba hapati? Moja, baba anajua vizuri kumwandaa mama. Mama maumbile yake yanaloana, yanakuwa tepe tepe. Tumeelewana vizuri eh? Moja hiyo. Mbili, baba hapati maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu baba ana kibamia. Tumeelewana vizuri kwamba kibamia kile kinasaidia. Maana siku hizi watu wanasema oh, mimi nataka mashine sijui nini. Wewe kwani wewe unasaga mahindi? Tunaona vizuri. Kwa hiyo sasa yule baba hapati kwa sababu ana kibamia. Tumeona vizuri? Sawa. Tunaona vizuri. Kwa hiyo baba anapoingia na kibamia chake mno, anaelea tu yani. Alafu tatu, huyu baba hapati maambukizi kwa sababu mama ana umbile kubwa. Tunaona vizuri? Alafu na mtu ambaye kati ya mmoja kama endapo atakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, sawa, akaanzishiwa huduma au akaanza zile dawa za ARV za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Tunaona vizuri? Masharti na vigezo kuzingatiwa. Utakachoambiwa na daktari na ukakifuatilia kitakusaidia. Tuachane na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tuje tu kawaida. Ukiwa una typhoid ama una malaria, unataka kupona, sawa, zingatia vitu viwili. Moja, zingatia muda mwafaka wa kula. Mbili, zingatia muda mwafaka wa kumeza dawa. Sawa, ukiwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi, zingatia vitu viwili. Vitu hivyo, muda mwafaka wa kula, muda mwafaka wa kumeza. Utakapojiwekea ratiba kwamba saa 2 asubuhi nitakuwa nimeshakula, na kama dawa na meza saa 2:30, basi iwe ratiba ndio hiyo. Dawa huwa zinafanya kazi. Mtu yote anayetumia kinga au anayetumia ARV au dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, anayetumia kwa uhakika, kuambukiza mtu mwingine maambukizi ya virusi vya ukimwi ni asilimia chache au asikuambukize kabisa. Sawa. Sawa. Jamani, ngoja tupige pause kidogo. Kuna mgeni kwanza, tunaomba kwanza ajitambulishe. Karibu.
Asante. Anachukua. Habari zenu? Niamkeni jamani. Marahaba Zaituni, ujambo? Wazima? Mimi kwa majina naitwa Husna Mpota, ni afisa maendeleo ya jamii, pia ni mratibu wa UKIMWI. Nadhani darasa linaendelea eh? Na mimi nimekuja kidogo nisikilize, nitawaacha huku darasa linaendelea. Hongereni kwa kusikiliza. Haya.
Asante. Kwa hiyo tumeshajua ni mtu anayetumia kinga zile kuambukiza ni asilimia chache ama asikuambukize kabisa. Kama anafuata maelezo alipopewa hawezi kuambukiza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Swali lingine kama siendelee. Karibu na.
Kwa majina naitwa Mboka Emmanuel Kaange, nasoma kidato cha sita. Ulivyokuwa unaelezea jinsi gani mtoto anaweza kupata maambukizi, umesema mama anamzaa mtoto akiwa na gono.
Ndio.
Gono ni nini?
Gono ni kati ya magonjwa ya ngono. Sawa, magonjwa yanayopatikana kwenye njia ya kujamiana. Hayo tutaelezea, ngoja kwanza kumalizia kipindi. Sawa? Haya, karibu dada.
Naitwa Joyce Mwakipesile, nasoma form 4. Mimi nataka niulize, umezungumzia usemeje? Umesema sehemu ya uzazi ya mwanamke ni sehemu kubwa sana. Mimi nataka niulize, ile sehemu ya uzazi ya mwanamke ni kwa yule ambaye hajawahi kukutana na mwanaume au kwa yule ambaye anakutana na mwanaume ndio kunakuwa sehemu kubwa?
Asante. Yaani unasikia? Wengine tu ni unasikia? Yaani mwingine tu ndio yuko vile vile yani. Sawa, kuna wanawake ambao wana uchi mdogo. Sawa, na wala sio bikira. Tumeona vizuri? Ila tu ni umbile lake tu jinsi ilivyo, ana maumbile makubwa hivyo hivyo. Ndivyo tu yeye alivyo hivyo. Na asilimia kubwa ambao tunawakuta mama hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, unakuta moja ana maumbile makubwa. Sisi tunaona vizuri. Sasa kuna bado tunasemaga nataka nipate mashine inayobana. Sawa. Au unataka mashine ambayo kavu, yenye maji na raha yake. Ndio kama tunavyozungumzia hivi. Sisi tunaona vizuri. Asante, naombeni swali lingine.
Sijakuelewa kidogo.
Hujanielewa?
Nasema sijakuelewa kwa sababu gani?
Ndio.
Nazungumzia hivi, labda mwanamke yule ambaye unasema na maumbile makubwa ni yule ambaye umesema labda nimesema ambaye hajakutana na mwanaume, alafu au unasema unaangalia kwa kule mnapima au mnafanyeje?
Hatupimi. Umeelewa vizuri? Hatupimi. Lakini asilimia ambao wamefanya tathmini hapa ndio wanaokuambia hivyo kwamba mama ambaye hana, sawa, na unakuta kati ya mmoja ana baba nao afu mama hana. Ndio nakwambia sababu moja, mama anaandaliwa vizuri, ule uteute au yale maji ya sehemu za siri yanakuwepo, alafu mbili, huyu mama anakuwa na umbile kubwa. Tunaona vizuri? Sawa. Sasa basi hatujasema kwamba labda mtu ambaye hajafanya mapenzi ndio kusema labda ana umbile kubwa, hapana. Na yeye anaweza akawa na maumbile makubwa. Kwani kinachosema pale si ile kinanilia tu kile kinachosema pale. Ionekane kwamba bado mtu hajafanya nini? Hajatumika. Lakini kama ukako una umbile kubwa, unabaki kuwa na umbile kubwa tu vile vile. Sawa? Karibu basi.
Majina naitwa Naitwa Ushindi Dickson, nasoma kidato cha sita. Nilikuwa naomba kuuliza kwa sababu ulivyokuwa unaeleza kuna uwezekano wa mama kumzaa mtoto akiwa ana maambukizi. Sasa naomba kuuliza kwa nini wao wanapewa limit, yani kwamba labda ukiwa na maambukizi mzae watoto sio zaidi labda ya wawili.